Tufanye uchaguzi tukiwa wamoja, tumalize tukiwa wamoja, asiwepo wa kuachwa nyuma. Lengo kuu la majadiliano haya yalikuwa ni kujadili masuala ya haki, amani na utulivu, kwa sababu kumekuwa na msisitizo mkubwa sana wa amani katika taifa letu, lakini watu wakasahau haki. Amani ni macho, haki ni nuru. Ukiwa na macho hakuna nuru, huwezi kuona. Kwa hiyo hakuna amani unayoweza kuizungumzia bila kuwa na haki. Kwa hiyo lazima uanze na haki. Kufikiri kuna kitu kinachoitwa amani labda cha kijani au bluu au njano kwamba kiko mahali, it's an illusion. Hakuna amani. Haki ndio inazaa matunda kama amani, furaha, mshikamano, umoja. Yote ni matunda yanayotokana na kitu haki. Kwa hiyo msisitizo wetu tulikuwa tunataka tuuangalie uchaguzi wetu kwenye mfumo wa haki, amani na utulivu. Na katika hili tuwapongeze wataalamu na kamati yetu ya kitaalamu ya TLS ya mambo ya sheria na katiba ilichambua sheria zote. Kwa hiyo tulikuwa hatufanyi kazi ya kubahatisha, tulisikiliza malalamiko. Anayesema nilishafanya marekebisho yamekamilika, Oktoba tunatiki. Anayesema no reform no election, kwa nini? Na anayesema piga kura linda kura, kwa nini? Maeneo yote haya tuliyapitia, tuliyaangalia, tuka identify, na kupitia mijadala hii tuli-identify maeneo 21.